Sana. Muda kama huu Sven Vandenbroeck uko kwenye hali gani?
Nini?
Una uzoefu mkubwa wa kuongoza timu mbalimbali hata Simba. Muda kama huu kupoteza michezo miwili kwa kikosi cha Simba ambacho kimejinasibu kikosi bora, wao ndio soka la kuvutia, wamepoteza ugenini, wamepoteza nyumbani pia.
Wanatakiwa watulie, kwa sababu unapofungwa alafu ukijichanganya manake mtafungwa zaidi. Na hii inakuja viongozi kuwa na pressure, watawatukana wachezaji au watawaambia maneno ya kuwakasirisha. Kwa wachezaji wakikasirika, morali itazidi kushuka na matokeo mabaya yataendelea kuwapo. Wa pretend kwamba msiba wakati wao wakishinda ni kama vile msiba umehamia kwa wengine. Sasa hivi msiba umehamia kwao, kwa hiyo watulie ili kutengeneza strategy mpya kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu bado mimi naamini Simba timu nzuri, isipokuwa kitu ambacho watu wengi walikuwa hawaamini, na ndio maana leo linatokea kwamba watu wanaamini Simba timu ambayo haiwezi kufungwa. Sasa hiyo makosa. Mpira ni mchezo wa kufunga, kufungwa na kwenda sare, lakini ukiweka kwenye kichwa kwamba sisi kila tukienda tunashinda, tunacheza, tunashinda, hilo ndio tatizo. Lakini kingine, mwalimu alifanya makosa. Mimi naamini kwamba wachezaji mastaa wanalindwa, lakini kwa ubora wa Simba kwa Tanzania, mwalimu wao alisema kwamba waamuzi wawalinde wachezaji wa Simba. Sasa ile ni tatizo, unawapa vichwa wachezaji ambavyo hawana. Wachezaji wanaotakiwa kulindwa kina Drogba, wachezaji wanaotakiwa kulindwa wale wachezaji wa Afrika ambao kina Tuleyaya, kina Samuel Eto'o ambao walikuwa na majina makubwa, ndio walikuwa FIFA inasema wale walindwe, lakini sio wachezaji wetu wa Simba, kwa sababu tunacheza kama ligi local.
Samuel Eto'o,
So far Tanzania bado hatujatani professional. Kwa hiyo unaposema hivyo, maana yake unawavalue wachezaji wako kwenye level kubwa ambayo pengine hatujafikia. Japo Simba ni timu bora yenye uwezo na huduma bora, lakini wachezaji nao wajiangalie, wasijione kwamba wao wako bora kuliko timu zingine, na ndio kinachowatokea Simba.
Vipi swala la mwamuzi? Mwamuzi mechi ya jana wamekuwa wanalalamika swala la waamuzi, na mechi ya leo wamekuwa wamelalamikia swala la waamuzi. Labda kwa upande wako ukiwa mzoefu katika soka la Tanzania.
Inawezekana mwamuzi anafanya makosa, lakini kumbuka mwamuzi ni binadamu. Yako makosa kama zile mechi za kule za Sumbawanga. Zile mechi na kweli zilitokea faulo mbili ambazo inawezekana kabisa kwamba sisi tunaona penalti, lakini mwamuzi hakuona hivyo, kwa sababu anayetafsiri sheria ni mwamuzi. Mimi na wewe hatujui. Ni sawa sawa leo mimi na wewe tukaulizwe adhabu ya kaburi wakati sisi hatujafa, haiwezekani. Lakini hata mechi hii inakuja hivyo kwa sababu sisi tushazoea kushinda. Sasa tukitokea na matokeo kama yale, kila kitu tunakihamisha kwa mwamuzi. Lazima tuangalie tatizo liko wapi. Na kingine, wachezaji wakubali kujitolea, kwa sababu watu wanajitolea kwa ajili yao. Kwa hiyo na wao wafanye kazi ili kuisaidia Simba, sio kupata matokeo kama haya alafu tunasingizia waamuzi. Ni jambo la aibu. Kwani tumefunga goli ngapi ambazo mwamuzi amekataa?